Asifiwe. Kwa jina naitwa Asia Abdalla, natokea Sanawari.
Sauti maiki.
Hii ni mara yangu ya pili kusimama mbele ya madhabahu hii. Nakumbuka Jumapili tumekuja hapa, mtumishi alikuwa anatuombea ile sala ya nini sikumbuki tena mimi. Kuna ile sala sijui ya toba sijui na nini. Akasema hivi, watu wote leteni pochi zenu huku mbele na simu mweke hapa juu ya madhabahu. Tukatoa, akasema nyanyueni simu ikae iangalie juu. Tukaendelea na maombi. Baada ya kutoka hapa naenda nyumbani, sijafika hata nyumbani. Niko njiani nikashangaa message hiyo, uangalie M-Pesa. Mtumie hata bila kujua, bila kuomba. Nikasema
Patie Bwana makofi ya shangwe.
jamani, nikasema jamani, Mungu anazidi kunifungua jamani. Mungu anazidi kunionekania. Basi nikasema nije na mimi nitoe shukrani yangu kwa mchungaji, maanake mchungaji bila yeye mimi nisingepata hii hela. Haya baba, tule wote hii hapa.
Hebu nyanyua mikono kwanza, mshangilie Mungu, maana ni yeye amefanya. Nani kafanya? Sema Yesu Kristo. Ngoja kwanza, nakumbuka ulishuhudia, si ndio, kwamba umepata hoteli, ni sawa?
Ndiyo nimepata.
Hapa nikawaambia mweke simu, si sawa?
Ndiyo.
Nikasema itapokea ujumbe.
Ndiyo.
Kwanza nikasema kwamba wale ambao wanadharau hawatafanya nini? Hii Mungu amefanya kwa makusudi ili wasikie siku nyingine nikiagiza kitu wafanye.
Ni kweli.
Maana ngoja nikwambie, wana Mispa huduma zimekuwa nyingi, kwa hiyo wanamwabudu Mungu kwa mazoea. Yaani unakuwa kama mtu anaenda sokoni anasema ngoja nikaangalie tu kununua nyanya, ninunue hata ile masera kama siwezi kununua. Usinunue masera, nunua nyanya iliyokuwa iliyokamilika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mikono. Kwanza nawatamkia kila mtu ambaye anakula kwa shida kwa sababu ya kupima vyakula kwa ajili ya magonjwa. Kuanzia sasa Bwana anaepusha hayo magonjwa, ule na kushiba kila kitu ambacho unachokitaka katika maisha yako. Sema amen. Kwa hiyo Asia umepokea. Na
Nimepokea mchungaji, alafu kuna ushuhuda mwingine nataka kutoa.
waangalie watu. Toa tu.
Nilisahau kusema ile wiki iliyopita, lakini Mungu akawa ananiambia kwa nini hujatoa ule ushuhuda ambao ni wa maana kuliko?
Ndio.
Kwa nini unasahau? Nafsi inanisuta. Mpaka jana usiku nimelala nimeota eti Mungu ananiambia hivi, kachukue zile hela pale kwenye gari, hakikisha ukishaziokota ukienda kanisani kesho ukatoa ushuhuda ambao kukuutoa. Kweli nikaenda kwenye ile gari nikaokota 5,000 tano tatu. Baada ya kuokota nikashtuka. Na nikasema leo ngoja nitoe ushuhuda. Ushuhuda wenyewe ni wa mtoto wangu. Mara ya kwanza nilivyokuja hapa, mtoto shule anayesoma nilimpeleka hapo. Baada ya kumpeleka nimtoa shule nyingine nikampeleka shule nyingine. Wakati namhamisha nilitaka mtoto wangu aanze darasa la kwanza. Alipoenda kufanya interview, mwalimu akaniambia kwamba eti mtoto hana uwezo wa kuingia darasa la kwanza, arudi preparatory. Nikasema kwa sababu napenda hii shule, acha arudi, haina shida. Unakumbuka kuna siku ulinipa mafuta hapa, ukaniambia nipake siku 7.
Ndio. Ndio.
Yale mafuta kila siku asubuhi mtoto akawa ananiambia, mama, naomba nipake haya mafuta niende shule. Na mpaka hapa, na mpaka mikononi namuombea. Namwambia nenda. Yuko preparatory la kwanza hajaingia. Siku ya siku nimekaa tu hivi nyumbani nashangaa nikapigiwa simu shuleni. Mkuu wa shule ananipigia simu ananiambia, mama, wewe ndo mzazi wa Dina? Nikamwambia ndio. Akaniambia tunakushukuru sana, umetuletea mtoto ambaye ni genius, hatukutegemea.
Patie Bwana makofi ya shangwe.
Roho ikapasuka pa. Nikasema haya mwalimu, nashukuru. Akasema kumbe kuna maafisa elimu wametembelea shule, wanaangalia watoto waliotoka shule nyingine waliohamishwa kwenye shule kwamba wana uwezo gani. Kama hawana uwezo wanatolewa, kama wanao wanaendelea. Basi walipomkuta Dina pale alipokuwa anaandika na akili aliyokuwa naye, wale wakawagombeza walimu wakamwambia, huyu mtoto wa darasa la kwanza huku preparatory mnamleta kufanya nini? Mbona mtoto ana akili kiasi hicho? Basi mimi nilivyoambiwa hivyo nikanyamaza, tukaendelea na maombi yetu na mafuta hivyo hivyo. Siku ya siku mkuu wa shule ananipigia simu ananiambia, mama, samahani, tulikuwa tunaomba mtoto Januari ikifika aende darasa la pili, la kwanza asisome tena kutokana na uwezo wake.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Nikamwambia nakushukuru, mimi niko tayari. Kwa hiyo mtoto wangu sasa hivi yuko darasa la pili na anaendelea vizuri.
Nyanyua mikono niombe kwa ajili ya elimu ya watoto. Kila mtu alio